KTN News.
Meanwhile, the race for presidency in 2022 took center stage during the burial of Sabbela Kambura, the mother of Central Imenti MP Moses Kirima Nguchine. Leaders from the Mount Kenya region said Jubilee Party will pick someone who will push through the agenda of the party. The leaders, who included Rahim Dawood, Moses Kuria, Rindikiri Mugambi and Meru Senator Mithika Linturi, said they will back Deputy President William Ruto. However, Tiaty MP William Kamket, who was also present, said that Baringo Senator Gideon Moi was better placed to succeed President Uhuru Kenyatta.
Tumesema na kauli moja kwamba 2022 candidate wa Jubilee ni moja peke yake, na huyu ni William Ruto. Kama kuna mwingine anataka kuingia kwa Jubilee 2022 ati ndio aende mchujo na William Ruto, tunamwambia atafute chama yake. Hatutakubali mtu ametengeneza chakula na kila kitu alafu huyu anakuja kutukalia, aende afanye kazi yake.
Nimetumwa na Mheshimiwa Gideon Moi niwaeleze kwamba yuko njiani, anakuja Meru. Kila mahali pande hii mtamuona, na anakuja kusema maneno yake ambaye hao akina Kuria hawataki kusikia, wao wameenda, lakini hiyo maneno itasemwa. Sasa mimi nimekuja kama Yohana Mbatizaji kuja kutengeneza njia, ama namna gani?
We support his fight against corruption in this country. Na hapo ashikilie hapo hapo. Na niseme ya kwamba, na nyinyi niseme ya kwamba, aibu ndogo ndogo hazipaswi kuwa zinaonekana ama kusikika.
Weekend Prime takes a short break, but when we come back, we'll be telling you about the challenges of breastfeeding 3 children at once.